Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya vipindi ambavyo umeruhusu vikapita. Lakini tunapoenda kwa semina za neno la Mungu, ruhusu tukanyenyekeshwe katika msalaba kwa Kalvari, na hatimaye ukatuguse kwa mkono wako, na baada ya hapo ukatuokoe tena, na ukakae pamoja nasi, ukatukumbatie kama kuku akumbatiavyo vifaranga wake. Katupatie ulinzi wa namna pekee. Roho wako Mtakatifu akaendelee kutufundisha, akaendelee kutusadikisha mikononi mwake. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kati mitambo inawekwa vizuri, sijawapata vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana katika jioni ya leo. Nimekuwa na maswali kama si maswali lakini ombi ambalo lilitolewa. Sasa bahati mbaya simu ilizima chaji, nikashindwa namna ya kuweza kuyawakilisha hapa. Lakini mmoja alikuwa akiuliza swali kwa ajili ya yule wa afya kwamba ni ukweli umefundisha vizuri, lakini mimi sina uwezo wa kununua blender, hiyo nitaipataje? Sasa nafikiri kesho yule mkufunzi anaweza akaambia nini ambacho atakifanya, kwamba yeye hana blender lakini anataka kutengeneza hiyo dawa, hataipataje? Itakuwaje ili mfikie? Nafikiri hilo swali limekaa vizuri ambalo limeulizwa na msikilizaji wetu wa vipindi vyetu hivi. Lakini kuna waliotuma, niliwaambia kama ambavyo kuna walio kwa Kongo au kule Warabuni, wengine wametuma kwa sauti zao wakikiri wenyewe. Nitamani kwamba kama simu ingekuwa vizuri ningewafungulia muwasikie wale wa Kongo wanaposema kwa kweli tumebarikiwa, wakitaja baadhi ya masomo, haswa wakigusa neno lile la kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu, wasema kwamba hilo somo limekuwa jipya kwao na limewabariki sana. Jamani, simseme amina. Nataka nikwambie jioni ya leo tumeendelea kubarikiwa na vipindi mbalimbali, na ninapotazama mbele yetu tuna siku mbili tu tahama kwenye viwanja hivi. Baada ya hapa nitakuwa nimehamia kule Duga Maforoni. Kwa hiyo kama nitahamia kule, watu wa eneo hili wao nafasi yao ni ya siku hizi mbili, maana Jumamosi ni siku ya sherehe, siku ya kumtukuza Bwana, siku ya kuahirisha vipindi vyetu hivi. Kwa hiyo naomba kwa siku hizi mbili zilizobaki, naomba unisikilize sana. Nimepita mtaani, nimeona wengi wanadai wanabarikiwa. Jamani, simseme amina. Na ni ukweli ndivyo wanavyoniambia, wanatamani hivyo. Lakini wakati huo nilikuwa nikiendelea kuangalia namna gani ambavyo baada ya siku chache tutakuwa na juma zima moja ambalo takuwa la kufundisha ujasiriamali kwa njia mbalimbali kama afya alivyotuambia. Lakini pia tutakuwa na mtaalamu yule ambaye atafundisha habari ya utengenezaji wa sabuni, habari ya kutengeneza losheni na mafuta aina mbalimbali. Usikose siku nitakapotoa tangazo hili, na ikiwezekana nitalibana katika kila maeneo ya hapa Maramba, ili angalau watu wa Mungu waone, wakaribie, wajifunze, washindwe wenyewe kupata pesa na kuendelea kumtukuza Mungu. Yaani Bwana na awabariki. Jana tulikuwa na somo lingine la pekee ambalo lilikuwa linagusa namna ambavyo wewe waweza kuwa na kiasi. Kuna mafungu mengi liacha ambayo yalikuwa yakieleza habari ya ulevi, unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara. Hata hivyo bado sijawaambia faida ya mtu anayevuta sigara. Sasa ninaomba tu mnipe nafasi kwa muda fulani, nitawapa kwamba inakuwaje hivi kweli sigara ina faida. Sitaondoka kwenye viwanja hivi bila kuambia hilo jambo kwa sababu ya muda wetu. Lakini leo ipo somo mbele yenu lenye kichwa kinachosema siku yako kizimbani. Siku yako kizimbani. Ninajua wako wengi ambao wamewahi kutembelea baadhi ya mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya, wameenda kwenye mabaraza ya kata, mabaraza ya usuluhishi. Wapo watu ambao walipewa barua ya kuitwa shaurini. Binafsi lishaingia mahakamani mara kadhaa, lakini binafsi pia lishakuwa kwenye baraza la usuluhishi la kata. Nimepita kwenye vitengo kadhaa nikiwa katika maisha haya na yale, na nikaona namna ambavyo vyesi vingi vinaendeshwa. Nimeingia kwenye mahakama kadhaa, nikaona mahakimu wanavyofanya vyesi vyao, na ndivyo navyokwenda kujifunza leo, kuona vile ambavyo wewe na mimi tutakavyoweza kusimama kizimbani, tutakavyoweza kusimama mbele ya hakimu mkuu, mbele ya mahakama, mahakama ambayo haitakuwa na kuhongwa tena. Sasa ni kuswali ni hili kwamba hivi ni ukweli wewe una siku ambayo unakwenda kusimamishwa kizimbani? Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza wa pili sura ile ya 5 mstari wa 10, naomba usikilize sana. Nimekwambia nifuatilie sana hizi siku chache. Nitakuwa na muda mfupi sana katika ibada ya leo, lakini na mafungu kama 30 kama jana ambayo situyamaliza, yapo mengi. Lakini nimewaambia kwamba baada tu ya siku ya Ijumaa, Jumamosi hii, haya masomo yote takuwa nimeachapa vizuri, nitawapa walio karibu kwenye maeneo haya ili waendelee kufuatilia wenyewe taratibu, wasome waone vile Mungu anavyosema. Simseme amina.
Amina.
Jana tujifunza sana habari ya ulaji wa kambale na vitu vingi sana. Lakini sasa swali liko hapa. Je, hata mimi naweza nikasimamishwa? Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 10, Biblia inasemaje?
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu,
Kwa maana imetupasa sisi sote, sio mtu mmoja, sisi sote kusimamishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu,
ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda
ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda.
kwa mwili kadri alivyotenda,
Kwa mwili wako ulio nao, kadri ulivyotenda upokee. Upokee ijara, upokee mshahara, upokee jambo ambalo katika mwili wako lilitenda,
kwamba ni mema au mabaya.
kwamba ni mema au kwamba ni mabaya. Sisi sote tutasimamishwa, tutasimama kizimbani, tutasimama mbele ya hakimu. Biblia inasema sisi sote tutasimama. Sasa wakati tunapokwenda kusimama, tutasimamaje? Je, ni nani ambaye atahukumiwa? Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasemaje? Naomba unisaidie ndugu msomaji.
Nikisema moyoni mwangu, Mungu Nikisema moyoni mwangu,
Nikisema moyoni mwangu,
Mungu atahukumu wenye haki
Mungu atahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa
na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko, kuna wakati huko kwa kila kusudi
kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi.
na kwa kila kazi.
Kwa kumbe Mungu atahukumu, lakini kila jambo lenye kusudi Mungu atahukumu. Sasa Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa 13 na 14, Biblia inasemaje? Maana kila kitu kitawekwa vizuri. Mhubiri 12 mstari wa 13 na 14, andika mafungu yatakusaidia sana.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa hapa Maramba na kwingineko.
yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe ukazishike amri zake,
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
maana kwa ujumla ndivyo impasavyo mtu.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya.
kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya.
Mungu ataleta jambo ambalo ni la siri, liwe la wazi, yeye ataleta. Hakuna kazi ambayo umeifanya, iwe umehongwa, iwe umefanya hivi, vyote vitaletwa siku ya hukumu, na hakuna ambacho kitasalia. La, vyote vitaletwa na vitawekwa wazi. Hebu anza piga picha uone siku ile ya mwisho Yesu atakapokuja, atakapofungulia video yako, atakapoiweka vizuri kwenye anga, maana hii haitakuwa ya siri. Kila mmoja ataona, kila mmoja ataona, kila mmoja ataona. Hebu piga picha hiyo. Umekaa na mke wako na mume wako, si na nani, unaweza unafanya nini hapo? Unaweza kumpiga kofi, unafanya nini hapo? Wakati huo ameokolewa, mara kila kitu kitawekwa vizuri. Hakuna jambo ambalo litakuwa limefichika, la hasha, hakuna. Lakini ili ujue, lazima kuna rekodi. Haya yote lazima yawe yametunzwa, ili yaanze kukumbushwa na wao ukumbuke. Vipo vitabu vinavyotunza rekodi. Kwa hiyo wewe uliyekaa hapa na unayonisikiliza, ukidhani ya kwamba hakuna mahali ambapo utaonekana, yanajulikana. Kitabu kile cha Danieli sura Ufunuo sura 20 mstari wa 12, Biblia inasemaje? Ufunuo sura 20 mstari wa 12, Biblia inasemaje?
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
na kitabu kikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa
na kitabu kikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa
ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika matendo hayo
katika matendo hayo yaliyoandikwa
yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Vile vitabu viwili, kitabu cha kwanza kitabu cha ukumbusho, kitabu kingine ni kitabu cha uzima. Kwa kila jambo ulilolitenda linaandikwa, limetunzwa rekodi zake. Pale ulipotukana, pale ulipoiba, ulipokunywa pombe, ulipokula nguruwe, ulipofanya vile, chochote kimeandikwa. Na ikiwa kwa kitabu cha ukumbusho kimetunza na wewe mambo yako yamekaa vizuri, kinahamishiwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa sema hapo ndipo yote yaliyotendeka yanawekwa bayana. Hebu anza kufikiri. Anza rekodi yako unavyoiona. Anza siku ulivyokuwa mchawi, ulivyomroga mtoto wa mwenzako. Anza ulivyoangalia, ulivyomwonea huyu mwingine. Vyote viangalie, ambavyo vyote vitaletwa siku ya hukumu. Angalia namna ulivyofanya. Vyote vitaletwa na rekodi imetunzwa kwa kila jambo. Unajua, anapokuwa anasoma kitabu kimoja cha rejea kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote, anasema wakati Yesu alipokuwa anateseka, alikuwa pale Getsemani, malaika walikuwa wamekaa kwenye matawi ya miti pale Getsemani, matawi ya miti ya bustani, walikuwa wakiandika Kila teso aliloteswa Yesu. Kwa hiyo rekodi inatunzwa kwa vitabu hivi. Danieli sura ya 7 mstari ule wa 10, Biblia inasemaje? Hebu tupate ushahidi kwamba hivi kweli ni vitabu au ni kitabu. Tutaenda haraka taratibu angalau nielewe kwamba kumbe Mungu anatunza. Hakuna rekodi isiyotunzwa. Yaani wewe kompyuta inafuta, anasema imeingia si virus, imefanya nini? Kile kitabu cha Mungu hakiingii virus. Biblia inasemaje? Danieli sura ya 7 mstari wa 10.
Mto kama mto
Mto kama mto
ukatoka ukapita mbele zake,
ukatoka ukapita mbele zake,
maelfu elfu
maelfu elfu wakamtumikia,
wakatumikia, na 10,000 mara 10,000
10,000 mara 10,000
wakasimama mbele zake.
wakasimama mbele zake.
Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunuliwa.
Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa. Sio kitabu. Anachofanya anataka kueleza kwamba sio kitabu tu, vitabu vikafunuliwa, kwamba vinapofunuliwa linaangaliwa hapa jina. Je, Leonard hapa yupo? Ndio, hapa alionekana mwaka fulani alikuwa hivi, lakini mwaka fulani hapa aliungama, lakini mwaka fulani pia alikosa akaandikwa kitabu cha hukumu, mwaka huu pia alienda. Ile rekodi yote imetunzwa, na dakika ya mwisho ya vile ulivyotenda, anasema vitabu vikafunuliwa, maelfu elfu wakamtumikia, 10,000 mara 10,000 wakamtumikia, halafu hukumu ikawekwa. Ogopa siku hukumu itakapokuwa imewekwa. Ogopa pale alivyokuwa mbadhirifu wa zaka na sadaka. Ogopa, maana vyote ambavyo ulikula zaka ya Bwana ulioila, bado vyote Bwana alivyotaka niletee wao, kaa Mungu badala ya Mungu, ukaviweka vyote vitatunzwa. Uliendea kwa mganga wa kienyeji, ile zaka vimetunzwa. Ulifanyaje? Vimetunzwa. Ulikarangiza pale jikoni, ukanunua mchele, ukapika biriani, vyote vimetunzwa. Kwamba wewe umekuwa Mungu badala ya Mungu aliyekuumba, na yeye aliyekwambia nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, wewe umevibeba na umevitumia wewe mwenyewe. Biblia inazungumza jambo gani katika jioni ya leo? Ninaomba nende kwa haraka tu uone namna hukumu hivi kabla Yesu hajaja, hukumu bado itakuwepo. Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 27. Mathayo sura ya 16 mstari wa 27. Yaandike vizuri haya mafungu, yatakuwa mbaraka kwako. Mathayo sura 16 mstari wa 27. Biblia inasemaje?
16:27. Kwa sababu mwana wa Adamu
Ndiyo. Kwa sababu mwana wa Adamu
atakuja katika utukufu wa Baba yake
atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake,
pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu
ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
kwa kadri ya matendo yake.
Anakuja mwana wa Adamu na anakuja kulipa. Yeye unajua anapofanya kazi iwe nzuri sio nzuri, lakini yeye anakuja kulipa na anakuja kumlipa kila mtu, wala habagui. Kwamba amefanya kazi ya namna gani, kwa ubora aliyokuwa nao, yeye anafanya kazi gani, hayo yote yeye anakuja kulipa. Lakini Matendo sura ile ya 20 mstari ule wa 19, Matendo 3:19
3:19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe,
anasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe,
zipate kuja nyakati
zipate kuja nyakati za kuburudishwa,
za kuburudishwa kwake Bwana,
kwa kuwako kwake Bwana,
apate kumtuma Kristo
apate kumtuma Kristo.
Yesu apate kumtuma Yesu Kristo, Yesu aliyewekwa tangu zamani.
Asante sana. Hebu tuone kama basi ndivyo, huu ulimwengu utaonywaje juu ya hukumu hii? Huu ulimwengu utaonywaje? Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari ule wa 6 na wa 7. Hivi ulimwengu utaonywaje ili wajue kuepukana na adhabu hii inayokuja na hukumu hii inayokuja?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka
Kisha nikaona malaika mwingine akishuka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisemaje?
katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Tena kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji.
na bahari na chemchemi za maji.
Kwa kabla ya hukumu haijaletwa, kabla Yesu hajarudi, lazima dunia yote ionywe, ulimwengu wote uonywe, watu wote waonywe. Wanakulaje, wanaishije, wanakunywaje, wanavaaje? Lazima maonyo yatolewe, na wengi hawapendi maonyo. Wakionywa wanakasirika. Siku hizi anaringa, tunaenda na wakati. Nenda na wakati, lakini nakuonya jioni ya leo, badilisha mtazamo, vaa kama Bwana anavyotaka. Semeni amina.
Amina.
Na utakasirika kweli kweli, lakini lazima dunia ionywe. Haleluya. Lazima watu waambiwe wanavaaje, watu wanakulaje, watu wanatembeaje, wanaabuduje. Hakuna jambo jema kama ibada. Na ibada yoyote inayofanyika ina mambo yasiyopungua 7. Leo nitaeleza machache. Ibada yoyote lazima Mungu aabudiwe. Ibada yoyote Mungu aabudiwe. Lakini ibada yoyote lazima ishiwe na shukrani. Ibada yoyote lazima iwe na maungamo. Ibada yoyote lazima iwe na matoleo. Ibada yoyote lazima iwe na nyimbo za sifa. Ibada yoyote lazima Mungu ainuliwe. Haleluya.
Amina.
Sasa ili ibada ikae vizuri, hayo yote aliyosema lazima uyafanye. Tofauti na hapo ibada yako ni feki. Sijui mnanielewa. Lazima uungame. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nini? Na nchi.
Nchi.
Kwa dunia lazima ionywe, na dunia ikishaonywa mambo yatakaa vizuri. Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa kwanza. Yohana wa kwanza anasemaje? Sura ile ya pili mstari wa kwanza, Yohana wa kwanza anasemaje?
Watoto wangu wadogo, naandikieni haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, ninawaandikieni haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
tunaye mwombezi kwa Baba,
Semeni amina. Tunaye Yesu Kristo.
Yesu Kristo mwenye haki.
Ukitenda dhambi tunaye mwombezi. Yaani kwa maana kwamba kama unajitambua kuna jambo lako na Mungu hujalimaliza, bado Yesu yupo, ni mwombezi. Kwa hiyo ili uwe mwombezi, ili akuombee, lazima utengeneze mambo yako yakae vizuri. Tunaye mwombezi. Hilo ni tumaini kabisa ambalo liko hakika. Tunaye mwombezi. Na kama tunaye mwombezi, yeye ni mwombezi kwa Baba, lazima tuwe pamoja naye. Lakini hebu fikiria. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 anasemaje?
Maana ninyi
Maana ninyi inakuwaje?
wenyewe mnajua,
Ninyi wenyewe
maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja
ndio mnajua yakini siku ya Bwana kweli yaja. Mnajua
kama vile mwivi ajavyo
kama vile mwivi ajavyo.
usiku.
Ndio mnajua kwamba siku inakuja. Yaani hakuna asiyejua kwamba siku inakuja. Yaani hakuna asiyejua kwamba Yesu anakuja. Hakuna. Na hakuna asiyejua kwamba kuna siku kuna kufa. Hakuna asiyejua. Mnajua kabisa kwamba kuna siku ya Bwana inakuja, na ikija ni ya kishindo, siku ambayo si ya kawaida, siku ambayo wengi watatangaziwa. Na ndio maana kama utaenda kutumia kile kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 14, naomba ninukuu tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda, tena kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Amina.
Haleluya. Ulimwengu, habari njema ihubiriwe. Na hata panapohubiri nahubiri habari njema. Sihubiri habari mbaya hapa. Nahubiri habari za Yesu anayeokoa. Nahubiri habari za yule ajaye. Nahubiri za yeye ambaye anakutoa gizani, kwamba uiache dhambi, uache kusali unakotaka. Nakupa habari njema. Na baada ya hapo mwisho unakuja.
Na ndipo Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 6 hadi 11, wala hilo nalo nalukuu nimeshalisoma, lakini asema bado anaenda na lile tangazo, umeanguka, umeanguka Babeli, wewe uliye mkuu, maana umewanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya Mungu ya uasherati wake. Umeanguka. Sasa ndipo swali linakuja. Naomba uende kwa haraka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 11. Haya nimefanya kuyasoma kwa haraka mwenyewe kuyanukuu ili uone nini Biblia inachozungumza. Kwamba anapozungumza habari ya anguko la Babeli katika Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 6 hadi 11, kwa nini Babeli? Na hapa ndipo tamko linapotoka ya kwamba tokeni kati yao. Tokeni Babeli, tokeni mkatengwe, hapa hapastahili. Yaani ili uwe mtakatifu lazima utoke huko, utoke kwenye ugoro, kwenye pombe, kwenye uzinzi, kwenye ulevi wa aina mbalimbali, kwenye kuabudu mizimu, kuabudu sanamu, kuabudu Mungu na mbike, vyote lazima utoke huko. Sura ile ya Ufunuo Mwanzo 11 mstari wa kwanza ndipo tunapoona ile picha ya kwamba hivi Babeli ni nini? Babeli ni machafuko. Na lakini Babeli ilianzia wapi? Naomba usome fungu la kwanza kwa haraka.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja
Nchi yote ilikuwa na lugha moja, tena na usemi mmoja.
na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Wakaambiana,
Wakaambiana, haya tufanye matofali
haya tufanye matofali tukachome moto.
tukayachome moto. Walikuwa na matofali
Walikuwa na matofali badala ya mawe, walikuwa na lami pia badala ya chokaa.
badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya tujijengee mji
Wakasemaje? Haya tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina
na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate
ili tusipate.
kutawanyika usoni pa nchi yote.
Tulia tu, nitaeleza haya mengine. Yaani tayari mnara wa Babeli unajengwa. Kwa nini unajengwa? Hapa nyuma kulikuwa na gharika, gharika ikawaua watu, wakatoka Nuhu na familia yake. Tayari wametambaa, wameongezeka. Sasa wanapeana angalizo. Nikwambie kitu kwa sababu gharika anaweza kaja tena tujengeni mnara, tujengeni mji. Yaani kama ni gorofa, tulijengeni gorofa. Ili gorofa ili lifike mpaka wapi? Tayari mpaka wapi? Mbinguni. Ili kama gharika ikija ikitubeba sisi, na Mungu naye atabebwa. Si imefika huko, naye atabebwa. Jamaa alikuwa na akili. Hey. Wakatafuta mawe, si baada ya mawe, matofali baada ya mawe, si wakatafuta na lami baada ya chokaa. Wakajenga vizuri, wakisema haiwezekani, lazima tujenge na tufike huko. Na wakiamua kujenga wanajenga, wakiamua kulala wanalala, wakiamua kazi wanapiga kazi. Walipoona kasi ile si ya kawaida, Biblia inasema Mungu akawaambia, jamani tushukeni, hawa jamaa si wa kawaida, gorofa litapanda. Litapanda. Hawa jamaa litapanda. Mbona sasa hivi niko kwenye si ngazi ya ngapi? Mbona siko gorofa la 10? Hawa jamaa watapanda. Sema ile gharika ikija, maji yanapanda na mimi napanda. Yakipanda hawa chini tuendelea kupanda juu. Wakiwa ya gorofa ya kwanza na gorofa ya 5. Wakipanda gorofa ya 5 na gorofa ya 10. Tukifika kule tukijenga mpaka kule kwa baba, kama gharika inambeba na Mungu atabebwa. Ndipo tayari Mungu anasema na tushuke. Na waliposhuka wakaanza kuwapiga zile lugha zao. Akisema leta matofali, analeta panga. Leta jiwe, analeta nyundo. Sema ukaanza ugomvi. Lugha zikatawanyika, kila mmoja jengeni wenyewe, jengeni wenyewe, jengeni wenyewe, kila mmoja akasambaa. Ndiyo machafuko ya Babeli. Ndiyo hii ambayo Ufunuo anasema tayari Babeli, kanisa lile ambalo linaabudu siku ambayo sio, ni Babeli. Ndiyo ambayo ni machafuko. Kwa sababu ni machafuko, anasema tokeni kati yao mkatengwe, mkajiepushe na ibada za sanamu, mkajiepushe na ulaji wa kambale, mkajiepushe na ushirikina, mkajiepushe na mambo ambayo sio, mkajiepushe na uvutaji wa ugoro.
Amina.
Tokeni, semeni amina. Ni agizo Biblia imesema tokeni kati yao. Sasa sikiza nikwambie, Ili ujue anasema tokeni. Ufunuo wa sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia anasemaje? Ufunuo wa 18 mstari wa kwanza. Najaribu kukimbia na mafungu haya angalau unielewe vizuri. Unielewe vizuri. Ufunuo wa 18 mstari ule wa kwanza, Biblia anasemaje?
18 mstari wa kwanza.
Anasema,
Baada ya hayo naliona malaika mwingine
baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu.
akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikatangaza,
Ikaangazwa
na nchi ikaangazwa
na nchi ikaangazwa tena kwa utukufu wake.
kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu
Akalia kwa sauti kuu akisemaje?
akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Umeanguka, umeanguka Babeli, mji
bali Babeli ule mkuu,
Babeli ule mkuu,
umekuwa maskani ya mashetani
umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu
na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote walikunywa mvinyo wa ghadhabu ya nini?
mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu washerati wake, na wafalme wa nchi
Ya uasherati wake. Na wafalme wa nchi na wamezini naye,
wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
na wafanya biashara wa nchi wamepata mahali pa kufanyaje?
Wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti nyingine toka mbinguni ikisema, tokeni,
tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi yake, wala msipokee mapigo yake.
tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi yake, wala msipokee nini? Mapigo yake. Tangazo linatoka, malaika anashuka. Biblia anapotaja malaika inamtaja malaika ni mjumbe, mjumbe atoae habari njema. Na mjumbe anaweza kawa mwinjilisti, mjumbe anaweza kawa mchungaji kama mimi, mjumbe akuletea habari njema. Tangazo linatolewa, tokeni. Sasa anza kuangalia huyo ambaye amezini naye ni nani? Ni wale niliokuwa nawaambia. Mtu anasema tutabatiza tu kwa jina lako, lakini tutanyunyiza. Tutanyunyiza. Anazini. Ni zinaa inaendelea. Tutaabudu siku yetu tunayotaka, ila tutataja kwa jina lako. Anazini. Na ndio tayari tangazo linasema tokeni. Ni zinaa inaendelea ndani ya kanisa kwa namna hiyo. Anasema hey, mimi nitakachofanya nitawaambia tunywe pombe kidogo tu ili ndani ya kanisa nisikose wateja. Nitawaambia hey, tutawaombea kwa chumvi, tutaombea kwa maji ya upako, ili mradi tu niombe kwa jina lako. Anasema wamezini nao. Tayari malaika anashuka, anatoa tangazo kwa nchi yote kaangazwa, tokeni kati yao. Tokeni kati yao. Ndivyo Biblia inayosema. Tokeni kati yao, mkatengwa. Kwa nini? Hasira ya Bwana inakuja ili usipokee mapigo yake. Hata nikwambie, Biblia inazungumza mambo machache, na muda si mrefu baada ya tangazo hili, katika kile kitabu cha Ufunuo sura 22, naomba hutasoma, utasoma Danieli sura ya 12, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11. Biblia inasema tangazo linatoka, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, yeye aliye mbaya na azidi kuwa mbaya. Tangazo litatoka, saa itafika, wale ambao walishindwa kujizuia, wale ambao wamekaa, rekodi zao zimetunzwa, kila jambo limewekwa, hatatangaza kwamba mwenye kudhulumu aendelee. Yaani kwa maana kwamba kama wewe ni mlevi, kunywa pombe unavyotaka, mwagia unavyotaka. Kama wewe ni mlaji wa kambale, tafuna unavyotaka. Kama wewe ni mlaji wa nguruwe, kula unavyotaka. Maana sisi tumetangaza habari njema ya kwamba wote wa namna hiyo watoke, saa kutoka imefika. Tangazo litakuwa limetangazwa, tokeni. Lakini Danieli 12 mstari wa kwanza, wakati huo Mikaeli jemadari mkuu naye atasimama kwa upande wa wana watu wako, na atakapotangaza jemadari, anachotaka ni ataka hamtoe mwanadamu kwa ajili ya uzima wa milele, ampeleke tu kwa uzima wa milele. Ndicho anachotaka tu. Danieli sura ya 12 ile.
Lakini hebu soma pamoja nami kitabu cha Ufunuo sura ya 15. Nimesema mengine nitaeleza ili ukasome mwenyewe unielewe, maana muda wangu ni mdogo sana jioni ya leo. Na mimi nataka uelewe kwa nini Mungu amekuacha hai mpaka leo. Ufunuo sura ya 15 mstari wa kwanza, naomba usome.
Kisha nikaona ishara nyingine
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu,
katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu,
hiyo ni kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo
Maana katika hayo mapigo saba ghadhabu yangu imetimia.
ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari
Tena nikaona, unajua anaeleza Ufunuo Yohana anaeleza, nikaona kitu kama mfano wa bahari, tena bahari ya kioo iliyochangamana na moto.
ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda
Wale wenye kushinda
watokao kwenye yule mnyama
watokao kwenye yule mnyama na sanamu yake,
na sanamu yake, na kwa kuwa hesabu ya jina lake,
na kwa kuwa hesabu ya jina lake, wamesimama kando kando ya nini?
walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu, nao wauimba wimbo wa Musa na mwana kondoo,
Ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu, nao waimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, mtu wa Mungu, mtumwa wa Mungu,
mtu wa Mungu, mtumwa wa Mungu, na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni mkuu, ni makuu
na wimbo wa mwana kondoo wakisemaje? Ni makuu na ya ajabu matendo yako, ee nani?
na ya ajabu matendo yako,
Ee Bwana Mwenyezi Mfalme, ni za haki na za kweli njia zako.
Bwana Mungu Mwenyezi.
Jamani, simseme amina.
Amina.
Wanawimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Sasa utaanza kuniambia wimbo wa Musa na mwana kondoo unaimbwaje? Je, unaimbwa lini? Hao ulishaimbwa? Muda ni mfupi kueleza habari hizi, lakini wimbo wa Musa na mwana kondoo, wimbo wa Musa, naomba usikilize, wimbo wa Musa hata malaika hataimba. Leo nimesemaje? Nimesemaje?
Wimbo wa Musa na hata malaika hataimba.
Hatafanyaje? Sasa utauliza kwa nini haimbi? Yaani kuna nyimbo hizi mbili, wimbo wa Musa na wimbo wa mwana kondoo. Sasa wimbo wa Musa, changamoto alizopitia Musa tangu alivyokuwa pale Misri, wakati anatoka nao akielekea bahari ya Shamu, pale anavuka bahari ya Shamu, ameshika fimbo anaenda mpaka amefika pale Babeli, pale jangwani, akaenda akapiga maji akatoka. Yaani changamoto zote alizopitia Musa, na mpaka akaambiwa panda katika kilele cha mlima wa Nebo pale Pisga, kwenye kilele cha Pisga, naye akaambiwa tazama ng'ambo ile pale ufiki, maana ulipiga mwamba wakati nilikwambia useme na mwamba. Yale yote aliyopitia Musa. Ikiwa ulieka hapa, unajua kuna watu wamebatizwa, kuna watu watakaobatizwa watakakutana na changamoto. Kwa nini umebatizwa? Umeacha imani yako, umeliacha kanisa. Wakiwa wavumilivu kama alivyokuwa Musa. Unajua Musa alichokifanya, yeye alitukanwa, aliambiwa wewe ni mtu wa namna gani, akaonekana kama ni mtu wa ovyo. Lakini Biblia inasema kwamba Musa alikuwa ni mtu mpole kuliko wote duniani. Biblia ndio imeandika. Miriam alimsema wakiwa na Haruni, walimsengenya. Walipomsengenya, Miriam akapigwa ukoma, akakaa siku 7 hapo nje, jua kali, kila kitu chake, mvua yake, kapigwa ukoma kwa sababu ya usengenyaji. Hata hapo kuna wasengenyaji. Kuna wasengenyaji ambao kama Mungu asingevumilia wangepigwa ukoma na wangetengwa mbali na jamii. Musa akawa mpole, pamoja na kwamba Miriam amepigwa ukoma, lakini bado akafika mahali akasema, Mungu nakuomba, si unajua dada yangu ndiye ambaye ameniokota, ametengeneza kisafina kuniokoa. Mungu, si unajua yeye ndiye ambaye alinisaidia kunikabidhi kwa binti Farao. Si unajua yeye ndiye amenilea, na kuomba mhurumie tu dada yangu. Mungu anamwambia Musa, Miriam kama baba yake angelimtemea mate usoni, hangekuwa amelaaniwa. Acha Miriam kwa usengenyaji wake apigwe kwanza ukoma. Akapigwa ukoma pale siku 7, mama yuko pale anarushiwa tu chakula kama mbwa. Ukoma, usengenyaji mbaya. Yaani wewe mwenye domo gumu, wewe mwenye pupunde. Bado anaita pupunde, acha.
Wewe pupunde acha. Yaani ule uongo ule unaua. Usengenyaji hauko vizuri, acha. Toka huko. Biblia inaonya na inaonya mataifa yote, haionyi kanisa hili, mataifa yote wabadilike. Semeni amina.
Amina.
Kwa namna hiyo tayari wanaambiwa watoke huko, hamna namna ya kuweza kukaa. Wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Sasa wimbo wa Musa walishiriki malaika wakati Yesu alipokuwa anazaliwa, wakati Yesu alikuwa anajitoa kwamba nitakwenda kumwokoa mwanadamu, bado wakapatana, je, tutaendaje? Yesu, malaika wakasema tuko tayari kwenda kumwokoa mwanadamu, na tayari anasema tuko tayari kumwokoa mwanadamu, lakini Yesu akawaambia hamtaweza, hata kama mfe wote, damu yenu haitatosha kuokoa mwanadamu. Na atakayeweza kumwokoa mwanadamu ni mwana pekee tu, Yesu Kristo. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo wao walishiriki, na ndio maana niwaambia wakiwa pale Getsemani walikuwa wamekaa juu ya matawi ya miti wakiandika kila teso aliloteswa Yesu. Walishiriki wimbo wa Musa, hataimba wewe na mimi ikiwa utakuwa umejiandaa kuanzia sasa.
Amina.
Jiandae, si useme amina.
Amina.
Lakini nataka nisome neno moja uone kile tunachokiendea katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa 11, kwamba nini ambacho kinachokuja kukabili dunia leo, pigo gani ambalo linakwenda kukupata wewe na mimi. Sura ile ya 16 kitabu cha Ufunuo mstari ule wa 11, Biblia inasemaje?
Wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao
Wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao
na kwa sababu ya majipu yao,
na kwa sababu ya majipu yao,
wala hawakuyatubia matendo yao.
na wala hawakuyatubia hayo, wakamtukana. Ni pigo hilo.
Hawakuyatubia matendo yao,
Hawakutubia matendo yao. Ni pigo linaendelea. Yapo mapigo 7. Naomba nenda Ufunuo sura ya 6 mstari wa 16 hadi 17. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 16 hadi 17. Kayasome mwenyewe nyumbani. Mimi hapa nimekusomea kwa haraka. Kayarudie tena uone Mungu anazungumza nini. Siku utakaposimamishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, utajibu nini? Je, Yesu atakutetea? Yesu atakutetea. Nakaribia kumaliza hotuba ya jioni ya leo. Nakaribia kumaliza hotuba ya leo. Hebu jiandae. Utafanyaje wakati vitabu vile vitafunguliwa? Rekodi zako zote zitakuwa zimetunzwa. Na hakuna mahali ambayo kitapotea. Hakuna kitabu ambacho kitakuwa kimekosa kumbukumbu yako na kumbukumbu yangu. Biblia inasemaje? Kitabu kile cha Ufunuo 6:16 na 17, Biblia inasemaje?
wakiambia milima na miamba, tuangukieni tusisirini mbele za
Wanaiambiaje milima? Milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele ya uso wa nani?
uso wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi
Uso wake yeye aliyeketi juu ya kiti chake cha enzi na hasira ya mwana kondoo.
na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu
Kwa maana siku iliyokuu
hasira yao imekuja,
hasira, siku iliyokuu ya hasira yake imekuja, naye ni nani atakayeweza kusimama?
naye ni nani awezaye kusimama?
Maana siku ya hasira inakuja. Yeye ambaye ameumia, amekasirika, jambo lilolitenda, ile siku ya hasira inakuja. Namna gani wewe utaweza kusimama? Na ndipo tayari nakukumbusha Malaki 3:16. Naomba msomaji somee kwa haraka, nataka kukimbia kidogo kama si jamani, hebu wangapi nimewaacha? Wangapi tunakwenda wote pamoja? Simseme amina kubwa kama tunakwenda pamoja. Asante sana wafuatiliaji wenzangu. Malaki sura 3:16 Biblia inasemaje?
Ndipo wale waliomcha
Ndipo wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao,
wakasemezana, naye Bwana akasikiliza, akasikia,
naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaletwa,
na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele yake
nacho kikaandikwa mbele yake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na
na kulitafakari jina lake.
kulitafakari jina lake.
17,
Nao watakuwa wangu,
nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile nifanyayo, naam,
asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa
watakuwa hazina yangu.
hazina yangu.
Tulia tu, Mungu analeta kumbukumbu zote zimerekodiwa. Wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa nini? Kwa wao.
Wow.
Na waliposemezana, hivi imekuwaje? Mbona mimi nilikuwa nahubiri? Mbona mimi nilikuwa naimba? Mbona mimi nilikuwa nafanyaje? Imekuwa kuwaje eti? Imekuwa kuwaje mimi nisingie pale? Wanaojiana, wanasema, mbona hamna? Nilikuwa nikihubiri pale Maramba. Mbona hamna? Nilikuwa mzee wa kanisa mahali fulani. Mbona hamna? Nilikuwa mchungaji mahali fulani. Mbona hamna? Nilikuwa mtume na nabii. Mbona hamna? Waliposemezana kwamba imekuwaje mimi nisingie mbinguni, anasema tulieni. Vitabu vikaletwa. Vikaletwa, akamwambia ni kweli ulikuwa mhubiri mzuri, lakini kuna jambo moja ulikuwa hujamalizana na Mungu. Ni kweli, na ni kweli kabisa ulikuwa mwimbaji mzuri, lakini ulipoangalia hapa mambo yako yalikuwa hajakaa vizuri. Lakini ni kweli kabisa unalozungumza, uliombea watu nao wakapona, ni kweli. Hata hivyo sikia nikwambie, ni kweli kabisa unalozungumza. Wewe hapo ulipokuwa ulikuwa unaweka mikono juu ya watu wanapona, lakini wewe ulikuwa na kinyongo, ulikuwa mchawi, ulikuwa mlevi, ndio maana mbinguni hutaingia. Ni ukweli. Anasema ndipo vitabu, jeuri yote ikaisha. Nataka nikwambie, Mungu wetu ni mwaminifu. Tulisoma kabisa kile kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 alipokuwa akieleza kwamba, hebu soma dakika moja tu kama utakuwa umepata haraka. Ufunuo sura ile ya 20 mstari wa 11 hadi 15. Hebu soma kwa haraka kidogo tu, kwa haraka, maana kwenda kumaliza hotuba ya jioni ya leo.
20:11.
Anasemaje?
Kisha nikaona kiti cha enzi
Kisha nikaona kiti cha enzi kifanyaje?
kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake,
Kikubwa tena cheupe, yeye aketie juu yake,
ambaye nchi na mbingu
ambaye nchi na mbingu ikaangazwa,
zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
ndiyo pao hapakuonekana. Ehe, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti, tena kiti cha enzi.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima.
Vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo
katika mambo yao sawa sawa na nini?
yao yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao.
Sikia nikwambie, nimekazia sana habari ya vitabu ili ujue kwamba kuna rekodi inatunzwa. Yaani ujue kwamba kila neno unalolifanya, kila zungumzo unalolifanya, tabia unayoifanya, rekodi inatunzwa. Hayo yote yataletwa. Hawa wanaonekana wafu wakubwa kwa wadogo. Anapozungumza, wapo ambao mimba zilitoka, wako ambao watoto wadogo walitoka, wako ambao walifiwa na wazazi wao, wako ambao walifiwa na ume zao. Vitabu vinaletwa, zile maiti zitafufuka. Biblia anasema, Yohana anasema aliwaona wafu wakubwa kwa wadogo, wote hao wamesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Halafu vitabu vinaletwa, wafu. Kwa hiyo sio akasema mimi nimekufa, mtajuana wenyewe niliowaacha. Hakuna, umeenda kulala kwa muda, parapanda italia. Maana Biblia inasema katika Ufunuo 1:7, tazama yuaje na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote wataomboleza. Yesu anakuja, na atakapokuja hakuna ambaye hatamuona. Walio kaburini watafufuka. Na Biblia inasema ataita kaburi litafunguka mara moja. Hasa utaanza kuniambia sasa, mchungaji, mwinjilisti, mimi ambaye nimeliwa na mamba itakuwaje? Mamba atakutema hata kama alikula akanya. Atakutema. Kwa hiyo usijidanganye kwamba eti nimeliwa mimi nimekuwa. Hamna, hamna. Lazima utoke. Umeliwa na simba, lazima utoke. Lazima utoke. Ulipotea kwenye tetemeko la ardhi ukafukiwa, lazima utoke. Maana yeye anachotaka, kilichotoka ni uhai ndio uliotoka, lakini mwili uko wapi? Ardhini. Hata mimi nikifa leo nikizikwa, hata ukija kufukuka kesho utakuta mifupa tu, hutakuta kingine. Lakini anaona wafu wakubwa kwa wadogo, na wenyewe wamesimama mbele ya kiti cha nani? Cha hukumu cha Mungu. Hakuna yeyote hapa ambaye hatasimama, na kila mmoja atajibu. Sikia nikwambie, wakati mwingine majina yatakapoitwa, wewe uliyeshiriki kuua mtoto wa mwenzako, maana wewe ni mchawi. Wewe uliyeshiriki kumuua mwingine, maana wewe umekuwa na ufedhuli.
Rekodi zote zitaitwa, majina yote yataletwa, na majina yataanza kusomwa. Hataanza kusema Leonard. Yesu atakaa akatazama. Yesu hasemi chochote, ameinamisha kichwa chake chini, amenyamaza kimya. Lakini wako watu ambao majina yakiitwa, Yesu atasema, oh Yesu Baba, damu yangu, damu yangu. Anakubaliana yale mambo. Wako watu ambao majina yakiitwa, Yesu hatasema chochote. Ruhusu Yesu jioni ya leo aseme chochote kwa ajili ya maisha yako. Ruhusu aseme. Ruhusu aseme. Najua tusikia kwambie, unaweza kufika mahali ukasema hata kumbuka vitabu vitatunza rekodi. Na rekodi hii lazima iwepo, na ikiwepo haya yote yatakuwa yamekaa vizuri, lazima yawepo. Na ndio maana kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24 na 25, nitanukuu, anasema dhambi za watu wengine zizahiri, zatangulia kwenda hukumuni, lali dhambi za wengine zinafuata wapi? Nyuma, kwenda kuangamiza. Yaani wewe dhambi yako inatangulia kukushtaki mahakamani. Kabla hujafika mahakamani imeshafika. Lakini kuna zingine zinafuata nyuma. Najua ningekuwa na swali hivi kwamba hivi dhambi iliyo bora ni ipi? Inayotangulia kupeleka hukumuni au inayokufuata nyuma? Hebu nisaidieni kidogo angalau kunijibu. Nisaidieni kunijibu. Yaani dhambi inayonifuata nyuma na inayonitangulia kule hukumuni. Yaani mimi nafika hapa, imeshafika kwa hakimu tayari. Lakini kuna nyingine inayofuata huko nyuma. Hasa ipi dhambi ambayo ni nzuri? Hebu nisaidieni kidogo. Hebu sema tu kwa sauti, nisaidie ipi nzuri. Naam? Naam? Ipo. Sio kweli, hamna sawa. Hamna sawa. Yaani moja inatangulia kwenda hukumuni na nyingine inakufuata nyuma. Ipi bora? Inayo kuliko inayofanyaje? Aha, ni wazo la hao wasikilizaji. Nye wengine ni ipi bora? Naam. Inafanyaje? Inayo kutangulia kweli kushitaki. Semeni amina. Sikia nikwambie, ile inayotangulia inakwenda kwa Yesu tayari, inayokufuata nyuma ukienda kidogo umepigwa ngwala mara zinaa, alafu inakuacha unatembea kidogo, mara ulaji wa zaka inakupiga nyuma, maana huioni, inakupiga kila saa, inakupiga kila saa. Lakini inayotangulia tayari imekimbia kwa Yesu. Nataka nikwambie, tanguliza dhambi yako kwa Yesu. Haleluya. Mpe Yesu mizigo yako aibebe. Yeye bado angali anaita, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anaita, njoni, njoni. Lakini sikia nikwambie, naomba nisome ili fungu Roho ananiambia. Wako watu ambao wataogopa kujitoa mikononi mwa Bwana kwa sababu zifuatazo. Marko, siku kama atakuwa tayari. Marko sura ya 10 fungu la 34. Kuna watu watashindwa kujitoa wakati tangazo limetangazwa kipindi cha mwisho. Kitakachowafanya washindwe ni nani? Marko sura ya 10 mstari wa 34 hadi 39. Naomba nisome hili fungu maana nakwenda kumaliza hotuba ya jioni ya leo. Marko 10 fungu la 34 hadi 39. Wako watu ambao watasema mimi siendi. Mimi siendi kwa kanisa hili, mimi siwezi kukubali hili, mimi sifanyi hivi. Watakuwa na changamoto yao. Watakutanaje na hilo jambo? Hebu soma ndugu yangu mmalize.
Nao watamdhihaki.
Marko. Sorry. Mathayo. Nimekukosesha. Mathayo. Mathayo 10:34. Nimekukosesha. Mathayo 10.
10:34.
Biblia inasemaje?
Msizani ya kuwa nimekuja msizani ya kuwa
Msizani ya kuwa nalikuja kuleta amani duniani.
la, sikuja kuleta amani bali upanga.
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwewe.
na binti na mamaye, na mkwe na mkwewe,
Tena mkwe mtu.
Na mkwe na mkwe mtu.
Na mkwe mtu, malizia hapo kitu nilikuwa nakitaka.
Na adui za mtu ni wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Ehe. Hebu tulia kidogo, tulia kidogo. Yaani anachosema hapa, Yesu anasema sikuja kuleta amani. Yaani hapa ni kufika mahali uamue, nibaki kwenye kanisa langu, nibaki pale kwa sababu ya mama au namna gani. Amekuja kukosesha amani kwamba ugombane na mama lakini uingie mbinguni. Kwa hiyo anasema sikuja kuletea amani. Nimekuja kuletea upanga, ugombane na binti yako, ugombane na mama mkwe, ugombane wewe umekaliwa na mume, umekaliwa na fulani, eti unabadilisha dini. Sikuja kuleta amani. Na adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Hawa tunaokaa nao, tunaosali nao, tunaokula nao, ndio wanaokuwa maadui, kunichombeza kwamba na wewe utakuwa mjinga. Wananichombeza maana maadui wako hapo. Biblia anasema na Yesu anasema sikuja kuleta amani. Kwa hiyo unapodhani ya kwamba unataka kuingia mbinguni na unataka amani iwepo, amani haitakuwepo kwa washiriki wenzako, kwa waumini wenzako, kwa watu wote mkoa unaabudu nao. Watasema umedanganyika, utakuwa na vita, hautapendwa. Lakini nakutangazia jioni ya leo, bora mtu asikupende, Yesu akupende.
Amina.
Ng'ang'ana na yeye huyo. Ndugu hatakusaidia chochote, baba hatakusaidia chochote, mkwe hatakusaidia chochote, ila yeye Yesu pekee aliyekufia pale msalabani ndiye atakaye kutetea. Haleluya.
Amina.
Maliza hilo fungu tuende kuomba.
Apendaye baba au mama kuliko mimi
Apendaye baba kuliko mimi hanistahili.
hanistahili, wala apendaye mwana au binti
Wala apendaye mwana au binti kuliko mimi.
kuliko mimi
Yesu ndiye anayesema hafanyaje?
hanistahili, wala mtu
Hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata.
asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Hanistahili.
Mwenye kuiona nafsi yake
Mwenye kuiponya nafsi yake atafanyaje?
ataipona,
Ataiponya. Mwenye kuiona nafsi yake ataiponya.
naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataniona.
Na yeye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu atafanyaje? Jamani, simesikia Biblia inavyosema kwamba yeye anasema chukua msalaba wako umfuate Yesu. Maana ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 anasema kila mtu atachukua furushi lake namna gani mwenyewe. Hata nikifa leo siingii kaburini na mke wangu wala mtoto, kila mmoja atazikwa kwake. Hata kama leo ukawa mjamzito na mtoto yuko tumboni, atatolewa ili azikwe kaburi lake na wewe kaburi lako. Ujue kwamba hakuna ushirikiano wa kila mmoja. Dhambi za watu wengine zizahiri, za watangulia mbele, wengine zinaofuata nyuma. Hata jioni ya leo Yesu azungumze pamoja nawe. Na ndio maana Ufunuo sura ile ya 12 ya 22 na fungu la 12 asema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Njoni hapa tuombe. Njoni tuombe.
Nimesimama ndani ya kizimba, mahakamani mbele yangu ameketi mhukumu wa haki alifunua kitabu cha hukumu, tayari kwa kusoma.
Njoni hapa tuombe. Sogeni kwa haraka tuombe. Tumesimama mbele ya kizimba.
Namtazama wakili wangu
Wakili wako atakuwa ni Yesu. Mungu atakuwa ni hakimu. Yesu mwenyewe atakuwa ni wakili wako. Yeye ndiye atakayekutetea. Nani atakayenitetea? Atakutetea.
Najiuliza hukumu yangu itakuwaje, itakuwaje? Nayakumbuka yote niliyoyafanya, najawa hofu, mwili ukitetemeka. Najiuliza kama maisha yangu yana jambo linaloweza kunipa ujasiri mbele ya hakimu wangu.
Anachoangalia, ulitunzaje sabato yake? Kama unakuwa mshamba mshamba, acha kutunza sabato.
Sikumbuki jema lolote mbele ya hakimu wangu, sikumbuki jema lolote.
Haya maisha ni ya kupita, rekodi zote zinatunzwa. Sogea karibu hapa, sogea karibu hapa. Najua tu tunachukua pia matukio yetu ya siku ya leo.
Najiuliza hukumu yangu itakuwaje, itakuwaje?
Matukio yetu ya siku ya leo. Sogea tu hapa karibu. Sogea tu karibu hapa.
Nayakumbuka yote niliyoyafanya, najawa hofu, mwili ukitetemeka.
Sogea tu hapa karibu. Tujiweke mikononi mwa Bwana. Rekodi zote zimetunzwa.
Najiuliza kama maisha yangu yanalo jambo linaloweza kunipa ujasiri mbele ya hakimu wangu.
Utakaposimama kizimbani, Yesu atasemaje?
Sikumbuki jema lolote mbele ya hakimu wangu, sikumbuki jema lolote.
Mbele ya hakimu. Wengi wametangaziwa kunyongwa.
Lakini jioni ya leo Yesu anakutangazia amani na furaha. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Anakutangazia amani. Ulishaandikiwa utanyongwa, lakini Yesu anatangaza amani inatawala.
Mbele yangu na mbele yako, mtetezi wetu sasa ndiye atakuwa hakimu, hakimu wetu.
Yesu ndiye mtetezi wetu. Yeye ndiye hakimu, atasimama. Jambo lako lolotenda yote atayaweka na yatawekwa hadharani.
Amri kumi za Mungu zikiwa mikononi mwake.
Lakini Yesu, tafakari,
Hebu tafakari, tutaweza kumtazama ama tutaficha nyuso zetu mbele zake?
nyuso zetu utazificha siku akija.
Mbele yangu na mbele yako, mtetezi wetu sasa ndiye atakuwa hakimu, hakimu, hakimu wetu.
Yeye ndiye hakimu wako.
Amri kumi za Mungu zikiwa mikononi mwake.
Nataka Yesu anitetee. Nataka Yesu akutetee.
Hebu tafakari, tutaweza kumtazama ama tutaficha nyuso zetu mbele zake? Hebu tafakari, tutaweza kumtazama ama tutaficha nyuso zetu mbele zake?
Tafakari, hivi utaficha uso wako siku Yesu akija?
Najiuliza hukumu yangu itakuwaje, itakuwaje? Nayakumbuka yote niliyoyafanya, najawa hofu, mwili ukitetemeka.
Kumbuka yote uliyofanya.
Najiuliza kama maisha yangu yanalo jambo linaloweza kunipa ujasiri mbele ya hakimu wangu. Sikumbuki jema lolote mbele ya hakimu wangu, sikumbuki jema lolote.
Asante sana waimbaji, tubariki katika mikutano yetu hii.
Najiuliza hukumu yangu itakuwaje, itakuwaje?
Hukumu yako, hukumu yangu itakuwaje?
Nayakumbuka yote niliyoyafanya, najawa hofu, mwili ukitetemeka.
Kila alolifanya vyote Mungu atavileta.
Najiuliza kama maisha yangu yanalo jambo linaloweza kunipa ujasiri mbele ya hakimu wangu.
Lakini tumaini ni kwamba Yesu ni wakili wako, atakutetea,
Sikumbuki jema lolote mbele ya hakimu wangu, sikumbuki jema lolote.
atanitetea.
Najiuliza hukumu yangu itakuwaje,
Hukumu yako, hukumu ikiwekwa, jina likiitwa,
nayakumbuka yote niliyoyafanya, najawa hofu, mwili ukitetemeka.
Yesu atasema nini?
Najiuliza kama maisha yangu yanalo jambo linaloweza kunipa ujasiri mbele ya hakimu wangu.
Haya maisha yangu, hivi kuna jambo lolote ambalo litanifanya nisiingie mbinguni?
Sikumbuki jema lolote mbele ya hakimu wangu, sikumbuki jema lolote.
Je, nitamwogopa baba au mama nisiingie mbinguni? Nafasi yangu mimi na Mungu. Amua jioni ya leo. Na jioni ya leo pia nitafanya ubatizo leo leo.
Najiuliza hukumu yangu itakuwaje,
Sasa hivi hapa kuna mtu mmoja ameniambia, mchungaji, nataka unibatize.
nayakumbuka yote niliyoyafanya, najawa hofu, mwili ukitetemeka.
Nami nikishuka hapa naenda kumbatiza. Nani ajuae hatima ya maisha yako?
Najiuliza kama maisha yangu yanalo jambo linaloweza kunipa ujasiri mbele ya hakimu wangu.
Nani ajuae?
Sikumbuki jema lolote mbele ya hakimu wangu, sikumbuki jema lolote.
Ikiwa yupo mtu wa namna hiyo asema anataka kubatizwa, anaweza akapunga mkono wake tu mahali alipo, nitaomba naye. Punga mkono, asema niko tayari kubatizwa, naweza akanyosha mkono nikaomba naye.
Najiuliza hukumu yangu itakuwaje,
Nyosha tu mkono. Unasema niko tayari kubatizwa, nyosha mkono mahali ulipo, nyosha tu mkono bila hofu yoyote.
nayakumbuka yote niliyoyafanya, najawa hofu, mwili ukitetemeka.
Nyosha tu mkono. Ubarikiwe dada. Nyosha tu mkono. Ubarikiwe mama.
Najiuliza kama maisha yangu yanalo jambo linaloweza kunipa ujasiri mbele ya hakimu wangu.
Ubarikiwe sana kaka. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana dada yangu. Oh mama, ubarikiwe. Ubarikiwe sana.
Sikumbuki jema lolote mbele ya hakimu wangu, sikumbuki jema lolote.
Nafasi yako ni hii. Nafasi yako ni hii. Mungu anakuona. Yaani yale maamuzi ndio Bwana alikuwa anataka katika jioni ya leo. Mwambie Mungu akutengeneze. Nafasi yako utapata nyingine. Shusha mkono na kwenda kuomba. Baba na Mungu wetu, jioni ya leo ni jioni ya pekee. Tumeona mkono wako. Tumekuona ukinena pamoja nasi. Na tumeona wokovu katikati yetu. Kuna mahali tulishindwa, lakini nakuomba rekodi ya vitabu vya mbinguni itakavyokuwa imesomwa, tuonekane katika kitabu cha uzima ukitutetea. Majina yetu yakitajwa jina moja baada ya jingine, Yesu aseme damu yangu imemwokoa huyo mtu. Acha jioni ya leo watu wako wanaotusikiliza, wanaotufuatilia wakiwa mbali, ulete wokovu kwao leo, na iwe siku ya pekee ya kuokolewa kwa mtu mmoja, kwa sababu utakuja hivi karibuni. Kabla hujaja, andaa watu kwa ajili ya uzima wa milele. Tupatie tena nafasi nyingine ya ziada, nafasi ya pili ya kuongea pamoja nawe. Lakini katikati ya mkutano huu wapo wagonjwa wamekuja hapa, natangaza uponyaji kwa jina lako, wapatie uponyaji. Wapo wamekuja hapa, Biblia Biashara zao hazijakaa vizuri, naomba wabariki, wajaze roho yako mwema. Wako waliokuja hapa hawana kazi, hawana ajira, wafungulie ajira. Wapo waliokuja hapa ni wajasiriamali, biashara zao ndogo ndogo, naomba wafungulie milango, wabarikiwe. Lakini mwisho wa yote wapatie neema kuwarudisha zaka na sadaka kama sehemu ya baraka kwako. Tunapokwenda kwa kutulia sasa, kwa kuona namna wanavyotutendea sasa, kwa yule tu mmoja na wachache hao kufanya huduma yao, uwe baraka kwetu na baraka kwa kila mmoja, maana ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu, amen.